Say you are great. We confess that you are able to do exceeding great. To the sick who sent us to changes of men and women. Lord, we declare that you are able. We declare that you are our help. You are the source of our life. Oh, my Akadia Makoda Mazaya Lamaga. Yazola Badia Maga. We lift our voice to worship you. We glorify your name. Oh, my Akade Baloza Baby Alola Lala. Yauza Baby Abaku Baby Aloza Gama. Oh, Yakobia Bezekede. Usiyeshindwa Bwana ni wewe, usiyebadilika ni wewe, utendaye makuu ya ajabu, uponyaye na miujiza. Oh, Yakala Balosa Bagaba. You are the lift of our head. You are the lift of our head. You are the destiny changer. You are God Almighty. You are the great I am. Come on, somebody to a big worship Him. Pray in the Spirit in the name of Jesus. Enforce your breakthrough for the day. Enforce your breakthrough for the week. Enforce your breakthrough for the season. In the name of Jesus. Oh, yakana bazoka la badota la. Yozoka la pada. Yakopa kati ya kapa kodi ya baga. Yozola badodi ya bazokolo. Yobabia bagada. Yonoka da bazia la mada. Loka ya badota mandia bada. We wear out every resistance. Break every power. We break every chain. Clear breakthrough, Lord. In whatever we do, breakthrough shall be our portion. This month, this year, Lord God, the remaining parts of God Almighty, I clear breakthrough for the day, breakthrough in businesses, breakthrough in ministry, breakthrough in life, in the name of Jesus, whatever we engage, I clear breakthrough. Oh, Yakalabarosa Katamaka. No resistance can stand our way. No sorcerer, no witch will stand our way. We raise up principalities. We raise up powers, rulers of darkness. They shall wickedness cannot stand our way today. This week cannot stand our way. This month cannot stand our way. This season, many season of God, of the year, be time of joy and gladness, be season of restoration, be month of lifting, be month of great doors open. In the mighty name of Jesus. Ayabadosakata. Makobi abado, come on, somebody, become violent and take what belongs to you by force. Enforce your breakthrough. Enforce your victory. Hey, Yakalabadosa Katamaka. Your soul about every door that you open, I call it to open up in the name of Jesus. I silence every voice of the enemy from every quarter in the name of Jesus. And I declare the voice of God shall be heard in the mighty name of Jesus. The glory of God shall manifest wherever we be, whatever we engage into. We shall see the mighty hand of God. I declare this church blessed. I declare everybody the anointing blessed. In the name of Jesus, call the church maker. Every service morning glory like I call the maker. I call location focus. All sons of success maker. In the mighty name of Jesus, draw men from every area, Lord. All over, they shall worship here. In the name of Jesus, it is I declare, it is as established in the realm of the Spirit. I thank you and I give you glory. None of us shall be disappointed. None of us shall be weakened. None shall be sickly. We shall see the glory of God. We shall see the mighty hand of God. We shall see the miracles of God. Alabadosekete magadia. Yosoholabadedia. I declare restoration of the Lord's glory, restoration of lost years, restoration of God. In the mighty name.
Upon lives of testimonies of men and women. Let there be not be disappointed, I pray. Let there be not be, Lord, offended, I ask. In the name of Jesus, let the word come in power. Lord God Almighty, I ask, let my words be seasoned with grace. I thank you and I honor you. I give you glory. I give you praise. Oh, I love you. We thank you for the blessing of the name. Be lifted, be glorified. We worship you, Lord. We worship you, mighty God. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Na wapo hapo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri ya shangwe na vigelegele, ya shangwe ya mshindi. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. You are not a victim, you are a victor. Nasema wewe ni zaidi ya mshindi. Bora Bwana amekupea siku nyingine, ni siku yako ya kuona ushindi wa ajabu. Haijalishi ni nini inakaa haiendi sawa, Bwana amekupea neema, itaenda sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka uwe na huyo ujasiri na tutashangilia Bwana vizuri, sababu na you are making a statement kwamba siku yako itakuwa ya ushindi. Haleluya. Naona milango mikuu ikikufungukia, na kwa hivyo niona pia uione na you enforce it. You take it by force what belongs to you. Amen. Kwa hivyo nikisema moja mbili tatu, we shout love to taingia kwa neno. Amen. Moja mbili tatu, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen and amen. Siku yako itakuwa ya ushindi. And now, and God is able all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work.
To make
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred na Marita, naye tuunge makofi yetu. Amen. Asante Bwana awahifadhi, awape neema wakiwa Mkuoma. Mungu aonekane kwa njia ya ukuu kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa. Keep on winning, usikubali otherwise. Amen. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya ushujaa. Unaenda mbali, hautazuilika. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Kwaya ya kimataifa wapigie makofi mazuri. Amen. Asante sana. Naweza tukaketi, Bwana atubariki. Colossians chapter 2 verse 6. Wakolosai sura ya pili mstari wa 6. Andiko inasema hivi: As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in him, rooted and built up in him, established in faith as you have been taught, abounding therein with thanksgiving. Ayalabalusa. Verse 8, beware lest any man spoils you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiment of the world, and not after Christ. For in him dwells all the fullness of Godhead bodily, and you are complete in him, which is the head of the principality and the power. Amen. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tumekuwa tukiongea, nitasafiri kila unaelewa kabisa, usiwe na wasiwasi. Tumekuwa tukiongea kuhusu building up our most holy faith, kujenga imani yetu ambayo ni takatifu, kwa maana tulisema imani number 1 ni ngao, tukasema number 2, without faith it is impossible to please God. Na kama ni ngao inahitaji iwe hodari, iwe imejengeka vizuri, ili kama kuna all the fire darts of the enemy will be able to quench them. Na nataka tuangalie, tukaangalia pia how we build our faith, na tukasema njia moja ni kupitia kuomba na kuomba in the spirit. Tukasema pia ni kupitia kwa neno, na tukasema pia ni kupitia hizo zingine nitakuwa nikisoma tukiendelea. Itakuwa nikuelezea tukiendelea, ndio nieleze haya maandiko vizuri. Maandiko inasema, as therefore you received, kama vile umempokea Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Yaani jinsi ulimpokea Yesu, si ndeni ulipokea wokovu ambaye ni Kristo. Inasema tutembee kama watu ambao wamempokea Yesu. Yaani nataka wakati unajenga imani yako sawa, itajenga ndani ya Kristo, utahitajika kutembea kama mteule. Ninasema rooted and built up in him, ukiwa umewekewa shina na wenye kujengwa katika yeye. Yaani uwe na mizizi ndani yake. Imani yako lazima iwe imejengeka kwa misingi ya sawa na iwe na shina na mizizi, ili kama utakuwa lazima upandike. Sema amen. Kitu ambacho hakijapandika hakiwezi kikakua, lakini kama mtu umepandika una uwezo wa kukua. Na kwa hivyo kama imani yako itakuwa, kama imani yako ita grow, kama utajenga imani yako, lazima number one ukuwe rooted in the right foundation, ukuwe na shina ama umejengwa katika yeye Kristo. Tuko verse 7 inasema established in faith, umethibitishwa kwa imani, as you've been taught, abounding therein with thanksgiving. Na ukishikamana, sijui Kiswahili kama inasema hivyo ama sina. Nasema mfanye imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukurani, ama mkishikamana na mkitoa shukurani, abounding, ukiwa yani umeshikika ama umeunganishwa, umezidishwa na kutoa shukurani ndani ya Kristo Yesu. Nikasema kama utajenga imani yako utahitajika namba 1 uwe umepandika, namba 2 uwe umezidishwa katika Yesu Kristo, na unafanya hivyo kupitia kutoa shukurani. Kwa hivyo mtu ambaye hajapandika kwa imani ya Kristo ni ngumu kujenga ile imani yake kwa sawa. Na ndio maana Isaiah anasema hivi kwamba 37, Isaiah 37 31 anasema, and the remnant that have escaped of the house of Judah, wale ambao wamesalia wa nyumba ya Yuda, they shall gain roots downward, watakita mizizi chini na watazaa matunda upwards, juu. Kwa hivyo wakati mtu amepandika ndani ya Kristo na ako na shina ama ako na mizizi, amemea, amepandika vizuri, ana qualify kuzaa matunda. Haleluya. Ule mti ambao hujapandika vizuri, mizizi iko juu, huo huwezi ukazaa matunda. Ndio maana ule mti ambao unaona unazaa, mti ambao unakuwa, acha tuanze na kugrow, kukua, unakuwa sababu umepandika. Mti ambao hujapandika, kukua kwake ni ngumu sana. That's why utapatana na mti unatembea mahali, isipokuwa kule nasikia inaongeanga huko Ghana, sijui. Lakini ule ambao umepandika, rooted, ndio unakuwa na uwezo wa kukua. Basi inasema beware lest any man spoil you through philosophy, through philosophy and vain deceit. Mujitahidi ama mumakinike. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Anasema, kumbuka tumesema kuna watu ambao wanadanganya watu. Anasema tukue makini ama tuangalie watu wasituondoshe kwa njia ya sawa, wakitumia masomo ama ambao ni ujanja ama elimu ambayo ni ya bure na uongo, and after tradition of men, na pia wakifuata the tradition, itifaki ama yale mambo ambayo watu wamezoea kufanya. Watu wengi wameondolewa kwa imani sababu ya the tradition of men, sababu ya philosophy of men, masomo ambayo ni ya bure. Mtu anatoka anakuja anakuambia, anakusomea mambo mengi mengi ambayo ni vain, haina Kristo. Theology ni nzuri kusoma, lakini mtu anakusomea theology haina nguvu, pure religion. Akimaliza kukufundisha, unapata yule anakufundisha hana roho. Jua nimekuta wengine hapa nikihubiri hapa tu, watu ni watu wanataka kunisomesha, ni vizuri, lakini wewe umejazwa Roho Mtakatifu, anaumauma mdomo. Hasa nikwambie, Roho wa Bwana Mungu mwenyewe ndani yako ndiye atakuletea tofauti. Haleluya! Ndio maana kila muumini wa Nyali West lazima ujazwe na Roho Mtakatifu na uongee the Spirit, without which utakuwa very limited, hautaenda mbali. Na nakuombea kama hujajazwa utatamani na utakuja kwa kesha, tutaomba mpaka ujazwe. Kwa maana Roho wa Bwana, wakati Mungu aliona Kornelio anataka kwenda mbali, alimtumania malaika akamwambia, enda ulete Petro, atakuombea ujazwe na Roho Mtakatifu. Kile unahitaji ni Roho Mtakatifu. Na alipojazwa story yake ikabadilika. Why? Ndio maana Jude chapter 20 inasema pray always in the Spirit. Utaombaje in the Holy Ghost kama una huyo Holy Ghost mwenyewe? Si lazima ukuwe naye ndio uombe in him. Ama sikujaliana. Kwa hivyo anasema pray the Holy Ghost. Kwa hivyo anatarajia mpendwa ambaye anaenda mbali au amejazwa Roho Mtakatifu ili ajenge ile imani ambayo uko nayo by praying the Holy Ghost. Kwa hivyo bila Holy Ghost, bila Roho Mtakatifu, ile imani inaonekana haitajengeka. Kwa maana ataombaje kama hana? Na so tunaambiwa tumakinike na watu ambao watakuja na elimu ambao ni ya uongo ya kuondoa watu, sababu watakuwa na the traditional men. Watu wengi wamekataa kufika mbali sababu ya the tradition. Huku kwetu tunafanyanga watoto hivi wakizaliwa. Huku kwetu kila mwaka tunakutana tunaruka moto. Huku inakuwa hivi na hivi, na wengine wanaingia kwa zile tradition. Huku tunafanya hivi. Na watu ambao wameokoka wasipomakinika wajue hiki si cha Bwana na hiki si cha Mungu, watajipata wameingia kwa zile tradition na wanaendelea kuzifuata na wanapokea matokeo yale wengine wanapokea. Wanaingia kwa hali hizo itifaki ambazo si nzuri, na inakuwa yale matokeo wengine wanatokea, hawaendangi mbali, anakuwa sehemu yao, anakuwa hana imani, anaanza kukiri kile alipata wengine wakikiri, hata kama si cha Mungu, anajipata ameingia, ameanza. Niliona wakati culture, unafika high school kwa watoto, unapata watoto, kuna wale wamezoea kuapa. Amefika Mombasani anapata wale Waswahili wanajua kwa walai bismillah sijui nini nini. Unapata mpendwa ameingia kwa zile, kumbe ni systems, traditions. Anaanza kukiri kile ambacho si imani. Nasikia njia moja ya kujenga imani ni kupitia kukiri, confessing what you believe. Ukikiri kile unaamini kinaumbika kwa moyo wako na kinafanyika part of you. Na kwa hivyo kila mara usikiri kile wengine wanakiri. Don't call conspiracy what others call conspiracy. Usiseme uchumi ni mbaya wengine wakisema hivyo. Usiseme kila kitu iko chini wakisema hivyo. Kuwa na tofauti tofauti.
Sema Bwana anaonekana. Sema kwa hii biashara, haya majira Bwana ataonekana kwa njia ya ukubwa. Usikubali kukiri kitu ambacho ni negative. Kile ambacho kinaonekana si negative. Badilisha. Sema amen. Sababu kile unakiri, imani ambayo uko nayo inajenga imani, na the faith of God is creative. Kile unakiri ndicho kinaumbika. Wengine mtu anaanza kukiri, mimi ni masikini, mimi nimesota. Hiyo si sehemu yako. Sema sina pesa kwa sasa, lakini wakati wote Mungu ananibariki. Amen. Usikubali kile ambacho maneno ambayo ni ya kinywa chako ndio they ensnare you, yanakutega, yanakuwa mtego. Kwa sababu kile ambacho unakiri kinaenda kwa ulimwengu wa rohoni, kinaumbika. Na so as you confess positive, utapokea matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hivyo ujiangalie sana, usiepushwe na masomo ya watu wengine. I'm sorry, I'm not attacking denomination. Anaambiwa tunaomba na hii, lazima ufunge hii ndio uombe. Lazima uvae kitambaa, ukuwe na kitambaa ukiomba, ukuwe na maji, sijui chukua hii chupa ya maji. Iko wapi kwa Biblia? Philosophy of men. Wengine kalia hiyo kitambaa nikwambie mambo yako. Anatandikiwa mke uganga huo si Mungu. Why? Philosophy of men. Ukiomba tumiaga kama msalaba. Philosophy of men haiko kwa Biblia. Maandiko inakwambia beware of them. With vain deceit, ikiwa imejaa mafundisho ya uongo, kitu yote uongo ni ya shetani, si ya Mungu. Na traditional men after the arrangement of the world, kutokana na mambo nini kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Hayo mambo yote ambayo si ya Kristo, jiepushe nayo. Jenga imani yako. Ayayaya. Jenga imani yako kwa njia ambayo ni ya sawa, kwa maana hiyo imani yako ndio itakufikisha hatima yako, na mwishowe mbinguni itakaunti. Si hapa duniani peke yake, hata huko mbele mbinguni imani itachangia. Sema amen. Takuonyesha tukiendelea. Mambo mengine inaonekana kana kwamba ni rahisi, itachangia sana hapo hata huko mbinguni. Verse 9 inasema hivi kwamba for in him dwell all the fullness. Ukijenga imani yako ndani ya Kristo, tunaambiwa ndani yake maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa hivyo Mungu, all Godhead, the Trinity inakaa ndani ya Kristo. Wakati ke Yesu Kristo unabeba Mungu Baba, Mwana, Roho, you carry the Trinity in you. So very briefly, unajengaje imani yako? Number one, tumesema you have to abound. Yesu anasema hivi John chapter 15 verse 4, anasema abide me in me and I, as the branch cannot bear fruit of itself except it abides. Kama vile tawi haliwezi likazaa peke yake, lazima liwe limeshikamana. Anasema nao watu washikamane na Kristo. Na anasema hivi, nasema yeye ndiye mzabibu na sisi ni tawi, na ule ambao mzabibu unazaa matunda ni ule ambao umeshikana. Acha nisome hiyo verse. Inasema for I am the vine and you are the branches. Some bring forth much fruit. Without me you can do nothing. Anasema ili tuzae matunda mengi lazima tuwe tumeabound ama tuwe ndani ya Kristo. Ili wewe uzae matunda, ili wewe imani yako ikuwe thabiti, lazima ukuwe ndani ya Kristo. Kwa hivyo kuna nafasi ya kuwa umeshikana na Kristo, uko connected, umeabound. Number 2, ni be rooted, ambao tumesema number 1, umejengeka na mizizi ndani ya Kristo. Number 3, ni maandiko inasema hivi, acha nipea nafasi ya kusoma, acha nisome hii maandiko moja Kama nitaweza. Inasema hivi in Hebrews chapter 10 verse 19. Having therefore, brethren, boldness to enter in the holy of holies, holiest by the blood of Jesus, let us hold the fast the confession of our faith without wavering. And let's consider one another, provoke to love for God, love and to good work. Verse 25. Not forsaking the assemblies of ourselves together as the manner of some, but exhorting one another so much more as we see the day approaching. Kwa hivyo huyu Waibrania anatuambia hivi, having therefore brethren, tukiwa na ujasiri, tukienda mbele za Bwana kwa ujasiri, hiyo ni maombi. Kwa hivyo njia nyingine ni kuomba, na kuomba kuna dimensions. Kuna kuomba in understanding na kuomba in the Holy Ghost, vile tuliona na wewe in verse 12 of Jude. Na kuomba in the Holy Ghost ni kuomba kulingana na neno. Sikia, baada ya ile imani kuja na uja kwa kusikia na kusikia neno, kuna dimension ya kuijenga ukipitia, ukitumia maombi. Na ile maombi unaomba in understanding and in the spirit. Na in the spirit unaomba kulingana na neno la Bwana. Na number 2 unaomba in tongues. Na so Waebrania anasema wakati tunatokea mbele za Bwana kwa ujasiri. Kuna kitu hapa anasema, we enter the holy of holiest by the blood of Jesus. Hautokei kwa ujasiri mwingine, lakini ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambao umenunuliwa nayo, ambao ni damu ya thamani, ambayo Yesu mwenyewe alitokea the holy of holiest akiwa amebeba damu yake mwenyewe. Alijitolea yeye kama dhabihu. Na kwa hivyo wakati unaingia mbele za Bwana, ni damu ya Yesu Kristo ambayo ilikununua, ndio inakuongelelea, ndio unaenda nayo, ndio inakupea the reason ama the boldness, the audacity to stand before the Lord. Amen. Kwa hivyo kama ni hiyo damu ambayo inakupea hiyo nafasi, anatuambia hivi, let us hold fast, ushikilie kwa nguvu the confession of what? Hold fast the confession of our faith without wavering. Ushikilie bila kuyumba. The confession ama ukiri wa imani yako. Kile unaamini uamini ukiwa umeshikilia kwa nguvu. Ndio nakwambia what you confess is what you qualify to receive. Usikiri anything negative. Anza kukiri kile ambacho ni positive unahitaji kuona kwa maisha yako. Kwa maana imani ya Kristo is a creative faith. What you confess, confession brings possession. Is what you possess. Watu wengine wamekaa kwa hali ambayo wapendi sababu wana confess. Hii mgongo yangu inaniumanga. Hii hali yangu imekuwa hivi. Unaifanya inakuwa may that never be your portion forever. Possess that which is good. Kile ambacho si kizuri unaiambia you are from the devil, away with the devil, utoke kwa njia zangu. Na anasema hivi njia nyingine ya kujenga imani. Anasema after bounty, after kuingia mbele za Bwana, tukiwa na boldness, ujasiri, tukiwa tunajua ni damu ya Yesu Kristo ambaye Kolosai ametuambia Godhead dwells in him, the Trinity. Anatuambia then don't forsake the assembling of ourselves together in the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as the day approaching. Nataka nikwambie njia nyingine ya kujenga imani ni when we come together. Wakati tunaomba pamoja, mambo makubwa, imani yako inaenda dimensions ambayo ukiomba peke yako huwezi kafika. One shall chase 1,000, two, 10,000 to flight. Wakifika 3 kuendelea, hiyo mahesabu ifanyike. Amen. Na kwa hivyo wakati tunaomba pamoja, huwa napea new believers mfano nikiwaambia, wakati tumekuja pamoja ni tunaomba, kuna moto wa Bwana unajengeka kwa nafsi zetu. Na ninamwambia ni sawa na jiko ya makaa. Ukiweka kaa yenye ina moto kwa hiyo jiko, Within a short time itakuwa moto. Na wakati hiyo jiko iko moto, hakuna inzi anaweza akatoa pale. Hakuna kitu chochote kitakaribia pale chenye kiko na life. Na nawaambia hivyo ndivyo ilivyo kwa nafsi zetu. Wakati tumeomba pamoja, imejaa moto wa Bwana, hata ukitoka nje hakuna shetani, hakuna mchawi atakaribia, kuna moto unampush. Lakini wakati mpendwa amekaa mbali peke yake, ni sawa na kaa imetolewa kwa moto, ipee tu muda itazima. Ikizima hata hizi atatoa pale na aanze kufanya hizi. Why? Haina moto. Hata kama iko na potential, ikiwekwa kwa moto itawaka. Lakini sababu by the reason haijaganda kwa vein, kwa tanuru ikatiwa moto, shetani anaweza akachezea watu wale ambao hawajabeba moto. Lakini wewe utabeba moto wa Bwana. Haleluya. Utajenga imani yako kwa njia zote, kwa maombi, kwa neno la Bwana, kwa fellowship na zile zingine, by abounding ikiwa the main, in Jesus mighty name. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa nafikiri hizo zingine nitaelezea kesho. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Lipa na M-Pesa, paybill, unaweza ukaangalia hapo kwa screen. Tuko na screen nyingi nyingi siku hizi. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ile ya digital inakuja. Digital zinakuja tatu tu vile unaona hizi, na zitakuwa upande upande, lakini nyingine itakuwa pale. Amen. So paybill 991070, account 2A NYALI West. Acha nitabiri. Wakati utaona hizo nini zimefika hapa, hizo screen zimeingia, na zitakawia. Anza kudemand your miracle yenye ulikuwa umeamini Bwana, sababu itakuwa ni sign, itakuwa ni ishara. Amen. Hallelujah. Itakuwa ni ishara, itakuwa ni ishara ya breakthrough. Naomba basi inue sadaka mbele za Bwana. Oh, Father, we thank you. We give you glory. I pray, bless each one of us. Bless every giver. Expand our territory. Aomba Bwana pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa maskini. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Mtolee Bwana kama kuna special seed, fungu la 10. Utaleta naye Bwana atakubariki. Jambo moja nakukumbusha, tuko na lunch hapa, na pia jioni tutakutana hapa 5, tutatoka nje tufanye soul winning. Na jambo ya mwisho na kutia moyo, haya majira tuko, usikubali kusinzia. Ni majira very sensitive ya baraka, ya abundance, ya milango. Anything can happen. Amen. The rest of the year, be vigilant, be very alert in the spirit. Na utaona chenye Mungu atakufanyia. Na uendelee kudemand a lot in prayer of what you expect God to do for you 2025. Usikate tamaa, simama kwa miguu yako. Wengine Bwana atakufungulia milango uulize ni mimi ama si mimi. Yaani hata uta. Father, asante Bwana, naombea kila mmoja wetu siku ya leo baraka za ajabu katembee kwa milango iliyofunguka. Malaika ulinzi ambao ulinda nyumba akatulie jinsi ametulia tukiingia. Naomba Bwana watu wako heshimike mahali watatembea kote, milango ikawafungukie. Kibali cha Bwana kwa juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord Forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante. Siku njema ya baraka, tukutane hiyo jioni, usikose. Amen.